Nataka tushauriane, sema amina.
Amina.
Yaani mafundisho yangu yatakaa kwenye mashauri ya mimi na wewe. Najua umehubiriwa, umefundishwa, umefanya mambo mengi na umesikia kwa umakini, lakini pamoja na mkusanyiko wa mafundisho na mkusanyiko wa mahubiri na vyovyote vile, sijajua umefika wapi.
Ndio.
Na je, ni mpango wa Mungu kuendelea hapo?
Mm.
Sasa maybe tuchukue na wewe mawazo yako siku ya leo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tupate na wewe mawazo yako, pengine tunakupeleka kusiko, alafu hiyo pia imesababisha badala ya kuinuka umeendelea kudidimia.
Mm.
Sasa nataka tupite engo fulani, kwanza nijue kwenye maisha ulivyokuwa umeanza kujitambua, nani ulimfanya kuwa mtafsiri wa maisha yako?
Ndio.
Kwa sababu mtu yoyote ukikosa mtu anayeweza kutafsiri maisha yako, yani ile life yako ikakosa mtu wa kuitafsiri, maana yake ni kwamba huwezi kuinuka. Hata ukipigiwa nyimbo, hata ukipewa mamilioni, bado yataisha, kwa sababu huna mtu wa kutafsiri.
Mm.
Bwana asifiwe. Huna mtu wa kufanya nini?
Amen, amen.
Wa kutafsiri.
Kutafsiri.
Yani lazima maisha yako yapate mtu, yani wewe binafsi ambaye tayari uko kwenye sayari hii. Unaona wengine wanapita na magari yao ya kifahari, wengine wanapita wana viwanda, wana makampuni, wanakuuzia vitu fulani, na wengine unaona kabisa unavutana nao, wengine unapishana nao, wengine unafanya kazi kwao, na wengine wanakulipa mshahara ili uendeshe life yako.
Ndio.
Lakini nani amekuwa mtafsiri? Nani mtafsiri wa maisha yako? Anayeyatafsiri ili angalau yapate jawabu.
Ndio.
Na kama huna mtu anayetafsiri maisha yako, basi kuna sayari fulani utaikaa bila majibu.
Kabisa.
Yaani kuna kaeneo utakaishi kama kagereza fulani, lakini hautakuwa umefungwa pingu, hautakuwa umezuiwa kutembea.
Mm. Ndio. Ndio.
Utakuwa una move, unaenda kila sehemu, unafanya na starehe, lakini huna mtafsiri wa maisha.
Kabisa.
Pengine starehe unayoifanya ilitaka tafsiri, alafu isiwe na mwendelezo, ikomee eneo fulani, alafu kwingine yatokee majibu.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu ni yuko pale anaumwa, lakini hana mtafsiri wa maisha, ila anataka uponyaji.
Amen, amen. Yes.
Yuko pale ni maskini wa kutupa, hana mtafsiri wa maisha yake, lakini anahitaji afanikiwe kiuchumi.
Mm.
Nimegundua wakati nazungumza na Jehova kwamba pana sababu kubwa kila mtu kukomaa na mtafsiri.
Ndio. Mm.
Yaani upate mtu wa kutafsiri life yako.
Yes.
Kuna maisha unayaishi hayana majibu mazuri, lazima uwe na mtafsiri. Akitafsiri aina ya maisha, utapata mwenendo mzuri ambao hautakuwa hapo tena.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na leo nikiwa nawapumzisha praise kurudi kwenye nafasi zao, nikwambie somo langu linasema, jina la somo linaitwa KIARAMU. Sema amen.
Amen.
KIARAMU. Hilo ndo somo langu leo.
Ndio. Mm.
KIARAMU.
KIARAMU.
Labda wewe mtoto wa haramu, Labda wewe sijui imeenda imerudi, sijui umenielewa vizuri.
Hapo.
KIARAMU, yani ndio somo langu leo.
Mm.
Yani wewe andika tu, lakini Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Yeah, somo letu inasema KIARAMU.
Mm.
Na wakati najaribu kufuatilia KIARAMU, labda kwa wale wanaitwa wanazioni, Wanazuoni wale ambao wamejaribu kwenda deeper.
Wanazuoni. Mm. Mm.
KIARAMU ni kabila au ni lugha. Sema amen.
Amen.
Ni lugha ambayo ni kubwa, nafikiri ni miongoni mwa lugha kubwa tatu au kuu tatu duniani.
Mm.
Ukitoa lugha ya Kigiriki,
Ndio.
lugha ya kwanza iliyowatambulisha wanadamu katika mazungumzo. Chukua hii Geoffrey, itakusaidia ukiwa kwenye hardware pale. Unaweza kuwa unawaambia watu.
Kabisa.
Lugha ya kwanza duniani ilikuwa ni Kigiriki.
Kabisa.
Wanatheolojia tuliosoma mnafahamu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa katika lugha ya Kigiriki ilizaa lugha nyingine inaitwa Kiebrania, zikazaliwa.
Mm.
Alafu lugha ya tatu ilikuwa inaitwa KIARAMU.
Yes.
Hizi lugha zote tatu ndo zimeunda lugha zingine zote unazosikia duniani.
Mm.
Na lugha ya nne ikawa ni Kiarabu.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Sasa KIARAMU kilikuwa kina Kinakuwa na namna ya mawasiliano.
Ndio.
Ni lugha ambayo ilikuwa haifanani na Kiebrania na haifanani na Kigiriki, lakini lugha ile pale ilikuwa ina mahusiano makubwa na Kigiriki, lakini haifanani.
Ndio. Ndio. Yes. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Yaani kuna kufanana kwamba lugha hii huyu akiongea huyu anamsikia na huyu akiongea anamsikia, hata kama kila mtu anaongea lugha yake.
Ndio.
Kwa mfano sisi Usukumani, ukiongea Kisukuma alafu Mnyamwezi akaongea, unaona kabisa zinafanana.
Yeah.
Bwana asifiwe. Kuna Wazinza pale, kuna Wasumbwa, makabila yale ya kanda ya Ziwa, wakiongea Kisukuma huyu Msumbwa anasikia, alafu mwingine huyu Mzinza anasikia, Wasubi wanasikia.
Amen. Mm. Yes. Amen. Mm.
Yaani kuna mwingiliano wa vikabila vingi pale ambavyo ukivichambua vile vinafika vikabila kama 10 na kitu.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Kabisa. Amen, amen.
Lakini havina vile, vinakuwa vinafanana ila havina mahusiano, kwa sababu tunapozungumzia Kiaramu, Kiaramu ni lugha ambayo walikuwa wanaitumia sana katika mabara yale ambayo yalikuwa ni mabara makuu sana, ambayo kwa mfano unaona hata Waisraeli walikuwa wamebebwa na ile lugha ya Kiebrania.
Ndio. Yes. Mm. Mm.
Lakini kabla ya Kiebrania, Kigiriki ndo lugha iliyokuwa inawakutanisha wote, wanakuwa wanaweza kuzungumza mambo yao ya mapatano, kuelewana jambo fulani.
Ndio. Mm. Yes. Mm.
Lakini Kiaramu kilitumika sana Syria, ile nchi inayoitwa Syria.
Mm.
Hizo nchi za kwanza ambazo zitengeneza mkusanyiko wa Mesopotamia, yani mabonde flat.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo Syria walitumia sana nini? Ile lugha ya Kiaramu.
Mm.
Na ile lugha ya Kiaramu walitumia mpaka jamaa zetu wakina Daniel.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Wakina Daniel. Hao wakina Daniel walikuwa wanazungumza.
Daniel.
Biblia leo ukisoma inaongea habari za Daniel, lakini Daniel ni tafsiri ambayo imetoka kwenye nini?
Ndio.
Kwenye kile Kiaramu.
Kia.
Na katika zile lugha tatu, Kigiriki na Kiebrania pamoja na Kiaramu, ni lugha ambazo hazikuwa na mahusiano.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Hazikuwa zinafanana, lakini zilikuwa na mahusiano kwa sababu kila lugha kwenye kutengenezwa ilianzia kwenye kumteta mwingine.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana. Sijui mnanielewa?
Amen, amen. Ndio.
Ya, mtu mwingine anaweza asielewe ambaye hayuko kithiolojia, lakini mtarahisisha baadaye.
Mm.
Lakini kwa sasa hata ukijaribu kuona wakati Daniel anajaribu kwenda pale, alikuwa haitwi Daniel.
Amen.
Mwanzo kabisa jina la Daniel lilikuwa linafahamika.
Mm.
Wengi walikuwa wanamuona Daniel, Daniel, wanamsoma kwenye Biblia Daniel, lakini yeye alikuwa anaitwa Belteshaza.
Mm. Amen.
Daniel alikuwa anaitwa nani? Belteshaza.
Belshazzar.
Kabla ya kujua Daniel. Inawezekana Daniel ilikuwa limetangulia, lakini walipoingia kwa mfalme Nebukadneza aliwabatiza.
Eh. Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amina.
Na unaweza ukaona hata ile listi ya Daniel, kulikuwa kuna rafiki zake wengine watatu, kulikuwa kuna Meshaki.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Alafu kuna Shadrach.
Amina. Ndio.
Alafu kuna nani? Kuna Abednego.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Na ukiangalia yule Shadrach, ukisoma yale majina yao kithiolojia hata kwenye Biblia yako kama utaiangalia vizuri, ukiangalia yule Meshaki alikuwa anaitwa Hanania kabla ya kuitwa Meshaki.
Ndio. Mm. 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 Hanania. Yes.
Alafu ukiangalia yule Shadrach alikuwa anaitwa Mishaeli.
Ndio. Mishaeli.
Hiyo ni Kiaramu.
KIARAMU.
Sema amen.
Amen.
Kwenye Kiaramu huyu alikuwa anaitwa Mishaeli, lakini nyinyi mnamuita Shadrach.
Mm. Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Alafu kuna yule njemba anaitwa Abednego. Hawa wote walikuwa ni viongozi wa wilaya fulani iliyokuwa kwenye jimbo la hapo nchi waliokuwa wanaishi Yerusalemu.
Abednego. Mm. Babeli. Mm.
Wanatheolojia nafikiri wanafahamu.
Mm.
Yeye alikuwa anatambulika kwa jina la Azaria. Yule Abednego alikuwa anajulikana kama nani?
Azaria. Yes.
Kama Azaria.
Azaria.
Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu wote watatu wanne, ukimchukua Daniel pamoja na Meshaki na Shadrach na Abednego, walikuwa ni Waebrania, lakini lugha yao kuu walikuwa wanatumia Kiaramu, na watu wengine wote waganga na watu gani wote walikuwa wanatumia Kiaramu.
Amen, amen. Mm. Mm. Ndio. KIARAMU. KIARAMU.
Lakini wakati huo Kiarabu kilizaliwa kwenye Kiaramu.
Ndio.
Ndio maana wakati mwingine walipokuwa wamejenga uadui baina ya nchi za Syria pamoja na hizo nchi zingine za Ugiriki, kulikuwa kuna shida ilitokea pale, na wakawa ikionekana wamekukwaza au umewakwaza, wanasema wewe, walivyozalisha kile Kiarabu wakasema wewe ni mtoto wa nani?
Eh. Ndio. Mm. Ndio.
Wa haramu.
Haramu.
Sasa Biblia Inajaribu kuhainisha. Unajua, wachana na habari ya unaweza ukaenda kila mtu akaongea anavyojua, lakini tukirudi kwenye shule ndio unaanza kujua ile cheni ya maisha na dunia ilikoanzia.
Naam. Anapojua. Ndio.
Utajipata mpaka wewe hapo ulipo Mburahati.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana. Sasa pointi yangu iko kwenye tafsiri ya maisha.
Amen, amen.
Ukikosa mtu wa kukutafsiria maisha yako, maana yake wewe una sisi.
Ndio. Mm.
Ndio leo unakuta makusanyiko, watu wanakimbia kwa manabii, wanakimbia kwa wachungaji, wanakimbia kwa waganga wa kienyeji.
Mm. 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 Mm.
Wote hao wanapokwenda lesi huwa wanatafuta tafsiri, mtafsiri wa maisha.
Mm. Tafsiri. Mm. Mm.
Hawatafuti nabii, wanatafuta mtafsiri ambaye atatafsiri kwamba hapa nilipo mimi ni nani, alafu naweza nikawa nani baadaye.
Kabisa. Ndio. Mm. Ndio. Baadaye.
Yaani unatafsiriwa muda wako, unatafsiriwa ujao, unatafsiriwa na unakoenda.
Kabisa.
Ukimpata mtafsiri sawa sawa, maisha yako hayawezi kusizi hapo.
Ehe. Amina.
Kitabu cha Daniel sura ya pili. Sura ya pili mstari wa kwanza, ni nukuu tu mistari michache alafu tutaenda hapo.
Daniel.
Lakini pia ukimaliza kunisomea nitaanza na mkalimani, sema amina.
Amen, amen.
Twende kazi.
Daniel sura ya pili
Daniel sura yake ya pili
mstari wake ni wa kwanza.
alafu mstari ule wa kwanza.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake
Nebukadneza yule rais mfalme,
Nebukadreza aliota ndoto, na ndoto yake ikafadhaika, roho yake ikafadhaika,
Aliota ndoto yule Nebukadneza. Alafu nini ikafadhaika? Roho, moyo wake ukainama, roho ikafadhaika.
usingizi wake ukamwacha.
Alafu siku hiyo hakupata usingizi kabisa.
Mm.
Yaani ndoto aliyoiota hakupata nini? Usingizi.
Yes. Ndipo mfalme akatoa amri.
Ndipo alafu yule mfalme alivyoota ndoto sikakesha usiku kucha hana majibu.
Mm.
Alafu akaamua kutoa tamko.
Mm. Ni amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme
Ndiyo. Akawaita waganga na wachawi, alafu na wasihiri na Wakalidayo, hilo ni kabila, ili wamueleze tu juu ya ndoto aliyoota.
ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Basi wakawa wameingia, wakasimama mbele ya mfalme.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika,
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto lakini moyo wangu umekosa amani.
ndiyo hata nijue tafsiri yake.
Alafu anasema sikujua tafsiri. Sasa sikiliza, huyu hakujua tafsiri, lakini ukiangalia yeye sio tafsiri, hakuikumbuka hata ndoto aliyowaitia waganga.
Ndiyo. Yes. Kabisa kabisa.
Yaani amewaita waganga, ameita Wakaldayo, ameita na watu gani na wachawi, wote walipofika tu ndoto akawa haikumbuki.
Ndiyo. Wachawi haikumbuki tena.
Umewaitia nini? Yaani ni bora anayesema nimeota hiki na hiki na hiki na hiki, alafu watu wapambanue, lakini yeye aliwaita alafu akawa picha nimeisahau.
Na vile. Mm. Ehe. Tunaendelea.
Ndio.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Sawa?
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake.
Ndio. Alafu akasema roho yangu imefadhaika. Ndio.
Hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu.
Wa lugha ile wakatumia. Hebu rudia hapo nyuma kidogo.
Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu,
Ndio wakaje Wakaldayo wakamweleza kwa lugha ya Kiaramu.
ee mfalme, uishi milele kabisa.
Mfalme, wewe kwanza utukuzwe.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, alafu wewe ndio utuambie ile ndoto uliyoiota, ndio sisi sasa kwa Kiaramu tukupe tafsiri.
Tafsiri.
Hebu
Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe, anasema neno lenyewe limeniondoka.
mfalme akajibu akamwambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka. Hii ni kwa sababu watu wengi wanapambana na maisha lakini hawana tafsiri.
Sasa.
Wewe umeitwa kuwa mwalimu, alafu ghafla umekuwa mlinzi shirikishi.
Se.
Sijui mnanielewa?
Kabisa.
Yaani ni mtu haijui ndoto yake, amekosa tafsiri.
Mm.
Umeitwa kuwa askari jeshi, ghafla wewe ni konda daradara.
Ndio. Hapo sasa.
Se.
Ndo anasema imefanyaje? Imeniondoka, ndoto yenyewe siikumbuke.
Imeniondoka. Mm. Neno lenyewe anasema limeniondoka.
Ndio. Ndio.
Msiponijulisha ile ndoto,
Sasa anaanza kupeleka hasira kwa hawa. Nyinyi mlijifanya manabii, Mlijifanya wachawi, mlijifanya waganga, lakini msiponiambia kunikumbusha nilichokiota.
amri tena. Na tafsiri yake.
Na tafsiri yake.
Mtakatwa vipande.
Anasema mtakatwa vipande
Vipande vipande na nyumba zenu.
Umeona msala huu? Yaani mtu ukikosa tafsiri ya maisha, kwa pointi yangu mimi, utakutana na magonjwa utakutana na vifo, utakutana na umaskini.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hivi vitu ni kwa sababu umekosa tafsiri. Hivi leo wakikwambia kwamba we uliitwa, labda rafiki yangu Karimu, uliitwa uwe mkuu wa wilaya. Unajua miaka 10 nyuma ungekuwa unajishughulisha sana kwenye mambo ya siasa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unakuwa umejua, umetafsiriwa kwamba wewe kuna 1 2 3 lazima utakaa kwenye njia.
Amen, amen.
Sasa huyu kaota ndoto alafu imemuondoka.
Imemuondoka.
Lakini anasema hivi, nyinyi lazima niwaue msiponikumbusha.
Kabisa.
Wakaldayo wote wameongea Kiaramu. Sasa inawezekana Kiaramu ni zile lugha ngumu kwako.
Yes.
Umekwenda kwenye interview, mtu mmoja anakwambia elimu yako sio nzuri, haitufai hapa.
Ndio.
Hicho ni Kiaramu.
Haifai hapa. Ni Kiaramu hicho.
Unaingia kwenye mahusiano ambayo baadaye unategemea iwe ndoa. Alafu ghafla yule mtu anakueleza maneno magumu, anakuambia mimi nimeona kwanza we huna shape.
Ndio.
Hicho ni Kiaramu.
Nimegairi. Ni Kiaramu hicho. Nimegairi.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Una maono makubwa ya kwenda mbali, lakini ghafla kuna taarifa inakuja, wanakuambia wewe huwezi kuvuka nchi hii kwa sababu hauna visa.
Ndio. Ndio.
Hicho ni Kiaramu.
Hey, ni Kiaramu hicho.
Jambo lolote ambalo limesimama kinyume na maisha, hicho ni Kiaramu.
Ndio. Ni Kiaramu.
Wamesimama kwa Kiaramu chao, alafu wameongea vitu hajavielewa, anasema lazima niwaue.
Ndio. Hajaelewa.
Tuendelee.
Anasema na nyumba zenu zitafanywa jaa
Nyumba zenu zitakuwa jangwa, yani hazitakuwa na kitu. Yani kila nyumba mtakuwa mmeuawa, hata baki hata mtoto.
kabisa. Kabisa.
Itakuwa jaa.
Jaa.
Jaa, jaa. Lugha ya zaidi ya miaka 3000 ambayo ilikuwa imesimama kwenye Kiaramu.
Ndio.
Hiyo jaa maana yake ni patupu.
Patupu.
Waebrania wanaitumia jaa kama ikabon, yani mahali pasipo na Mungu ndio jaa.
Kabisa. Jaa.
Sema amen.
Amen.
Amen, amen.
Sema tena amen.
Amen.
Amina, amina.
Ehe.
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi.
Ehe. Ehe. Ndio. Na thawabu na heshima nyingi.
Basi anasema, basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Alikuwa anadai vitu vingapi?
Viwili.
Viwili. Sema amen.
Amen.
Amen, amen.
Ukiota ndoto peke yake, niliwahi kufundisha mambo ya dream, ndoto, nikasema hivi, ukiota, yeyote ambaye amewahi kuota yuko na kiongozi mkuu wa nchi, awe wa awamu zilizopita au iliyopo, lakini umewahi kuota ndoto, tafsiri yake ambayo iko mbele yako ni kwamba lazima utakuja kuinuliwa, hata usipofika viwango vya kisiasa hivyo vya juu, lakini kwenye biashara utaanza kuwa na mapato ambayo yanaweza yakawa yanapitiwa na hiyo mkuu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Yes. Ndio. Oh, hallelujah. Amen.
Usije ukapuuza. Watu wengi, nimeota niko na rais wa awamu ya kwanza, niko na rais wa awamu ya pili, usipuuze. Ukipata mtafsiri anakupa maelekezo nini unachokifanya kwa sasa.
Ndio.
Kama ni kilimo, lima kwa bidii, kwa sababu uliyemuona juu kama kiongozi wa nchi atakuja kuwa na ushirika na shamba lako.
Yes. Ndio, ndio.
Amen.
Amen, amen.
Ehe.
Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme atuambie sisi watumishi wake ile ndoto kwanza, nasi tutamwonyesha tafsiri yake.
Ndio. Mfalme ndio. Sasa umeona jamaa nao walidinda, waganga, wachawi, na wengine wengine hao sijui watu gani Wakalidayo, wakasema sisi usije ukatuonea kutuua.
Wakalidayo.
Wewe kwanza tuambie ndoto uliyoiota.
Ndoto, yes.
Yeye ameshasema ameisahau. Na wao wanataka watafsiri ndoto iliyokwisha otwa, sio watafute ndoto aliyoiota.
Imemwondoka. Yes. Hapana.
Huo ndio uwezo ulipokomea.
Ndio.
Lakini story inayonibariki mbele, kuna watu waliokuwa na connection na Mungu.
Amina.
Hawakuhitaji mpaka akumbushe ndoto aliyoota.
Haleluya.
Hawakuhitaji mpaka yeye awaambie.
Amina, amina.
Wao waliomba muda kidogo wa kuingia maombi. Na wakasema tukirudi nyumbani tukaingia maombi, tusihangaike kuua watu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Sisi tutaijua hiyo ndoto uliyoiota na tutakuletea na tafsiri yake.
Ndio, ndio, ndio. Oh, haleluya.
Ni maombi yangu na dua mchana wa leo, Bwana akakupe tafsiri ya kila ndoto uliyoota.
Ndio. Oh, haleluya.
Sema amen.
Amen.
Maliza tu pale, nataka nihubiri watu, tushauriane. Sema amina.
Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa ninyi mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa ile neno lenyewe limeondoka.
Ehe. Ndio.
Anawaambia mnataka kupata nafasi muondoke kwangu, kwa sababu neno lenyewe hawajaelewa.
Rudia hiyo point, hawajaelewa.
Anasema mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi,
Mnataka kupata nafasi ya kuondoka,
yaani ya kuondoka, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka.
nimeisahau ndoto. Hebu inua mikono, mpe Yesu makofi, ambaye hata kuacha neno likuondoke, atalileta usiku ili lipate tafsiri.
Amen. Hallelujah. Amina, amina.
Sema haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sasa kabla sijaendelea, naomba nianze na mkalimani.
Amen.
Amina.
Punga mkono kama unanielewa.
Yeah.
Amen.
Wangapi wanataka Mungu awape tafsiri leo?
Amen.
Sikuna watu mnasahau ndoto hapa? Sikuna watu mnasahau ndoto? Mnaota ndoto mnazisahau. Na pengine ndio ilikuwa imeficha utajiri wako, alafu ibilisi ameificha. Sema haleluya.
Hallelujah.
Leo zitafukuliwa kule zilikokuwa.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Unajua watu wakimwangalia Belshaza wanajaribu kumuona kwenye namna ya kutafsiri ndoto, lakini yeye ni mkumbushaji wa ndoto.
Amina, amina. Ndio. Ndio. Ni mkumbushaji.
Mtu yeyote akiwa karibu na Mungu, hata kama wewe umeota umesahau, yeye akitokea anajua ulichokuwa unakiwaza.
Yes. Ndio. Hey. Kabisa.
Lakini waganga na wachawi na Wakaldayo wao walikuwa wanasubiri uambie.
Ndio.
Na leo ukiangalia katika kundi kubwa la manabii, anataka mpaka aone umetengeneza vizuri nywele, umefanya vizuri makeup, ndio akuletee maneno mazuri kwamba we ninakuona unamiliki gari.
Waambiwe kwanza. Ndio. Ndio. Ehe. Kabisa.
Sasa hao ni wapiga ramli.
Kabisa kabisa.
Hao ni wapiga ramli.
Kabisa.
Hao ni washirikina tu wamezungumzwa hapa. Nabii wa kweli anamkuta mtu ambaye hana dalili zozote.
Yes.
Alafu anasema ndani yako ninaona maisha yaliyobeba watu wengine.
Oh, hallelujah. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Tumalizie hako ka sehemu ni ubiri.
Anasema mfalme akajibu, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, ya nafasi ya kukwepa, kwa sababu neno lenyewe limeniondoka.
Ndiyo. Najua hakika. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika.
Lakini iko amri moja iwapasayo. Ndiyo. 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 Ehe.
Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake.
Basi. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema,
Wakaldayo
wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu
wakajibu, ndiyo, hapana mtu
duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme
duniani anayeweza kuonyesha ndoto ambayo wewe umeota. Sasa komea.
na ukasahau. Kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkalidayo.
Ehe. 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 Eh. Ehe.
Ni neno la ajabu hili alilotaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Eh.
Miungu, miungu wasio na kikao na wenye mwili.
Ndiyo. Ehe. Eh. 14.
14 anasema hapa namna gani?
Ehe. Eh.
Oh, Danieli busara na hadhari akamjibu
Ndipo Danieli kwa busara, ehe, akamjibu.
Alioko.
Arioko, jamaa mmoja anaitwa Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
Ehe. Ndiyo. Eh. Ndiyo.
Akamjibu akasema, akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Akajibu akasema, Ndiyo. Mbona wewe mlinzi, amri ya mfalme wako ina ukali kiasi hiki?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli.
Arioko alikuwa ni kamanda wa, yani mkuu wa mabodyguard.
Ndiyo. Yes.
Alikuwa ni mkuu, kiongozi wa mabodyguard. Na ndo aliyepewa kwamba ataleta jeshi kwa ajili ya kuangamiza hawa walioshindwa kutafsiri ndoto na familia zao.
Kabisa.
Huyo anaitwa Arioko.
Arioko.
Akasema sasa Danieli akamface, akamueleza Arioko, kwa nini mfalme ameleta amri kubwa, anataka kuangamiza Wayahudi na watu wengine kwa shida kubwa kama hii?
Yes. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Ndiyo. Mbona ina ukali namna hii?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile, yani ule msala mzima akawa amemwarifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme.
Hiyo 17. Danieli akaingia.
Akamwomba mfalme ampe muda, ampe muda, ampe muda.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile.
Ambayo wamesema haina mtu duniani wala mahali popote
Amen.
Kabisa.
wala wachawi hawawezi kupata hilo jibu.
Ndio. Hawawezi.
Hallelujah.
Mimi nataka niliambie kanisa la leo, kwenye tafsiri tulionayo, kilichowashinda wachawi kwako wewe lazima kitawezekana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Oh, haleluya. Ndipo Daniel akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake hao, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ndiyo. Hanania, Meshaki na Mishaeli, Shadrach na Azaria, Abednego. Ili waombe toba. Ndiyo. Daniel na wenzake. Ndiyo. Ndiyo, wasiangamizwe, wapate tafsiri.
Ndiyo. Ndipo Daniel alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Ndiyo.
Basi Daniel akamhimidi Mungu wa mbinguni. Daniel akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
Daniel akajibu akasema, sasa atukuzwe Mungu wa mbinguni, milele na milele, kwa kuwa hekima.
milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huzuia wafalme, naam, huwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima na huwapa wenye ufahamu maarifa.
Ndiyo. Ndiyo. Uwapa wenye ufahamu na wenye hekima, sawa sawa na Methali.
Maarifa. Yes. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri.
Yeye Mungu peke yake huwafunulia watu wake mambo ya fumbo ya siri.
Na ya siri.
Mimi naona tukomee hapo.
Amen.
Hebu mpe jirani yako high five. Mwambie maisha yako yaliyokosa tafsiri yatapata tafsiri mchana wa leo.
Amen, amen.
Hata kama uliambiwa hutaolewa, kama uliambiwa hutaoa, lazima Mungu akukabidhi kilichoandaliwa.
Oh, hallelujah.
Amen.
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 Amina.
Amen.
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 Amina.
Unajua watu wanashindwa jambo,
Ndio.
People, they can't do something.
watu wanakosea maisha
Yes.
They lack in their life
kwa sababu ya kutokuwa na tafsiri.
because they don't have a translation.
Na kila mmoja wetu mchana huu ni lazima aamini kwamba kuna Mungu anayewazidi waganga.
And everyone among of us this afternoon, you must accept and believe there is a God beyond witchcraft.
Kama kuna vitu vimeshindikana, na kama kuna kazi ulikuwa unatafuta upati, na kama kuna ndoa ilikuwa na misukosuko, ni kwa sababu huna mtafsiri
If there is things that don't work, if you are looking for work, a job, if there is a mischallenge in your marriage, because you don't have a
Yes.
wa kukuelekeza juu ya ndoa.
translation to give you the election over your
Kabisa.
Lakini libarikiwe jina la Bwana Yesu.
marriage. God be praised to the name of Jesus.
Mchana huu wa leo
This afternoon,
Amen.
ninayo habari njema.
I have a good news.
Amina.
Kila kilichokuwa kigumu
Yes.
Everything that is hard over your life, God is going to
kwenye maisha yako, Mungu anakitolea majibu.
Oh, hallelujah,
give an answer.
Ninasema
hallelujah.
I say you'll never be
hautaaibika tena
Amina, amina.
ashamed in the name of
katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Jesus Christ.
Kama ilikuwa ni biashara
If there is a business,
Yes.
au ilikuwa ni mahusiano au ilikuwa ni ajira,
whether it's a relationship, whether it's a work,
Ndio.
imeonyesha hali ya ugumu, lakini kwenye ibada ya leo
it shows a stagnation. But this today's
Yes.
kuna kitu Mungu atafanya.
service, God is going to do something.
Oh, hallelujah.
Ninasema aibu yako imetosha.
I say your shame will never come.
Hata kule kukataliwa
Ndio.
Whether you have been rejected, that's give you sorrow.
ambako kumekutia huzuni, nasema Mungu anafanya mabadiliko.
God is going to transform it.
Amen, amen.
Nilipokuwa naombea watu hapa,
When I was
Yes.
kuna kitu Roho alinionyesha.
praying for people, the Spirit of God
Ndio, ndio.
Akaniambia hili kanisa na hao waliofika mchana wa leo,
showed me, and He speak to me. And those who come in this afternoon,
Yes.
kuna jambo jipya Mungu anaenda kulifanya
there is a new thing God is going
Amina.
kwa kila niliyemwekea mkono kichwani.
to do. For those who have appointed my
Yes.
Anasema kuna neema ya ajabu
hands, there is a mighty
Yes.
ambayo italeta mtafaruku
grace that will going to
Yes.
kwenye ukoo wako na familia.
transform over your clan and your
Amina, amina.
Kuna vitu vitakuwa juu yako
family. There will be
Ndio.
lakini hawataamini kama ni wewe.
thing upon you, but you'll never believe it's
Kabisa kabisa.
Kuna baraka zitakuwa juu yako.
upon you. There come
Ndio.
Kuna watu wengine wameachwa
blessing upon you.
Yes.
na wengine wamedharauliwa
From the people have been left and those have been
Ndio.
kwa sababu hawana kilichoonekana.
rejected because they don't have
Kabisa.
Nataka nikwambie jambo moja,
something over there.
Ndio, ndio.
I'm here to tell you something.
maisha yako yakipata tafsiri
Your life will have
Ndio.
kama tunavyotafsiri sahihi,
translation. Once the way we are
Yes.
wewe mwakani majira kama haya
translating, next year like this time,
Ndio.
hautakuwa kama ulivyo.
Oh, hallelujah.
you will never be the same.
Ninasema kuna kundi kubwa
I'm saying there's a
Yes.
litakuja kuishi kwako ili
mighty group who will come upon your life
Amina.
wapokee baraka zako.
so they can receive your
Amina, amina.
Sema haleluya.
blessing. Say
Oh, amina, amina.
Hebu mgeukie jirani yako,
hallelujah. Turn to your neighbor.
Yes.
mwambie huu ndio wakati wangu.
This is my time.
This is my time.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Shida kubwa tulionayo,
The big
Ndio.
tunakosa watu wa kutafsiri
challenge we have, we don't have a people translating
Sio.
aina ya maisha yetu.
Kabisa.
upon our life.
Unaachwa, unaenda dawati la jinsia kutafuta haki yako,
They leave you. You go
Kabisa.
to find your light.
lakini anaenda aliyekukosea
But the one who wrong you,
Ndio.
anawapa kidogodogo, alafu unaonekana we ni mkosefu.
they give a corruption. And you seem you are the wrong one.
Unakwenda mahakamani
You go to the court.
Hey.
unadai haki yako,
You are looking for the right.
Ndio.
lakini kule mahakamani
But while you're in the court,
Mhm.
anatokea adui yako anawapa kitu fulani,
they will find your enemy. They will give them money.
Ndio.
wewe unaonekana huna haki.
But you see you have nothing.
Hiyo umekosa tafsiri.
You have not a translation.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Mfalme mwenyewe anasema
Ndio.
The king also says, I lack.
mimi nimekosa, ili neno limenitoka.
Ndio.
This word has departed.
Limenitoka.
Ameita waganga,
I bring the
Yes.
ameita na wachawi,
sorcerers and sorcerers
Na wachawi
ameita na Wakalidayo,
and the
wote.
na wote wako maeneo hayo.
Chaldeans, and all of them they are there.
Yes.
Anataka wao wamkumbushe
I want them to
Wamkumbushe
ile ndoto aliyoiota,
remind them the dream that
kwanza.
lakini kwa sababu wale walikuwa hawana jambo,
he dreamed. But because those they don't have nothing,
Hawajui lolote.
wakajiapiza ya kwamba
they sacrifice
Ndio.
kwa kiapo cha mbingu na ardhi
themselves. By the oath of the
Ndio.
hawezi kutokea mwanadamu wa
heaven, there will never be a man
Ndio.
kumkumbusha juu ya ndoto yake.
to remind you upon his dream.
Ndio.
Alipoingia Danieli,
When Daniel enters,
Danieli.
alipofika kwa mfalme,
when he entered to the
Yes.
kabla hajamfikia mfalme,
king, before to the king,
Ndio.
akamuona mkuu wa walinzi,
he saw the
Ndio.
akamwambia, kwa nini mfalme anatoa amri kubwa namna hii?
great leader, and he asked why the king give this law.
Ndio.
Ndoto amesahau yeye,
The dream he forgets,
Yeye.
lakini kuua anataka yeye.
and he wants to kill.
Hey.
Hiyo ndio dunia ya leo.
This is the generation we
Kabisa.
Kuna mtu anakuona vile ulivyo,
are. There are some people,
Ndio.
hata katika kile kidogo ulicho nacho, na
they look at you this way. Even the small thing,
Ndio, ndio.
chenyewe wanajaribu kudhulumu.
they want to take it.
Kabisa.
Umepata kiwanja 20 kwa 20,
You get a small
Ndio, ndio.
yule mwenye heka 3
20 to 20. The one of 3 acres,
Hey.
anaingia 20 kwa 20 miguu mitano.
he wants to take on 20 20.
Naitaka.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
The name of Lord be blessed.
Mchana huu
This afternoon,
Ndio.
nataka kila mmoja wetu
I want every one of
Yes.
awe na mtafsiri wa maisha,
us may have a translator
Amina.
na si mwingine bali ni Kristo Yesu.
upon your life and no one else. Jesus Christ.
Amen, amen.
Maana unaenda umepondeka,
Ndio.
Because you are there in boundless.
unaenda huna akili timamu,
You are there with full of your
Ndio.
unaenda umekondeana,
mind. You are there with slimness.
Ndio.
unaenda uso umeinama,
You are there with
Ndio.
lakini ukifika kwake
scornness. But once you
Yes.
anaanza kubadilisha mfumo wa maisha
go to him,
Oh,
yako.
he starts to
hallelujah.
Huyo ndio atakaye tafsiri maisha yako.
transform your life. This is the one who's going to
Hao waliokuinukia
Amen, amen.
transform your life.
kinyume,
Ndio.
Going against you,
waliokunyang'anya mume wako,
Ndio.
those who are taking your husband, those who are taking
waliokunyang'anya mke wako,
Ndio.
your wife, those who are taking your
waliokunyang'anya hiyo biashara, ninayo habari
Whatever.
business. I
njema leo
Ndio.
have a good news today
ya kwamba Mungu anaenda kutafsiri
Oh,
that God is going to do
juu ya haki uliyokuwa
hallelujah.
upon your
umekabidhiwa.
Yes.
rightness.
Hallelujah. Amen.
Wakati nafuatilia hapa, nilikuwa naona shida kubwa ni Kiaramu.
Ndio.
When I was
Kiaramu.
Lugha waliokuwa wanaongea ilikuwa haieleweki kwa
looking upon it,
Haieleweki kwa mfalme.
Mwisraeli.
the language they used to talk, it was a known language,
Kiaramu.
Arabic.
Mwambie jirani yako, achana na Kiaramu.
Tell your neighbor, leave the Arabic.
Amen, amen.
Kiaramu ni kuvunja watu moyo.
Kabisa.
Arabic is just to make people not work.
Unamwambia eti ile biashara haiwezi kwa sababu inataka mtaji mkubwa,
To tell them you can't do this business because it's need a lot
Eti.
na yeye umemkadiria hawezi kupata mtaji mkubwa.
of capital. And you tell them they
Eti.
Hicho ni Kiaramu.
can't get that capital. That is Arabic.
Kiaramu.
Eti ugonjwa huu hauwezi kupokea uponyaji,
This disease can't receive healing.
Haiwezekani.
makanisani ni waongo.
Hey.
In the church, there lies.
Hicho ni Kiaramu.
This is Arabic.
Kiaramu. Lugha ngumu.
Wewe hujaona hata madhabahuni kuna mtu anafanya jambo
You have never seen even the altar. They doing something.
Ndio.
alafu mwingine ambaye haliwezi
The one who can't do
Ndio.
anaanza kutengeneza timu,
that
Figisu.
anasema na hili hatafanikiwa.
to get a team and say that they
Sio rahisi.
Ni Kiaramu.
can't make this. That is
Kiaramu, lugha ngumu.
Hicho ni Kiaramu.
Kiaramu.
Arabic.
Muepuke Kiaramu.
Leave that Arabic.
Epuka.
Muongee lugha inayotoa tafsiri.
Talk the language that can
Eleweka.
Mtu akifanya bidii,
give translation. When someone gives something,
Ndio.
mwambie Mungu aliyembariki akafanye zaidi yake
tell that God has a blessed.
Oh, hallelujah.
kwangu. Hiyo ndio lugha ya Kiebrania.
Mighty upon me.
Inaeleweka.
Lakini ukienda na Kiaramu,
When you go to another
Hey.
wewe hautatoa tafsiri.
language, you never give translation.
Haieleweki. Haieleweki.
Wewe hujaona mtaani kule
Hey.
Where have you seen into the street?
watu wengi wanaongea Kiaramu tu.
They'll speak, they
Hey.
Hiyo nyumba hatajenga.
talk their own language.
Wote walijaribu kwenye
Ndio.
They try.
hiyo nyumba,
Hey.
They try in that house.
hawezi kukaa mtu.
Hawezi kupanga hapo.
No, they can't stay there.
Wanaachaga kodi yao pale, wanawahi kuondoka.
They leave their rent there.
Kuna majini ya kutosha.
There are demons there.
Ni Kiaramu.
Those are that language.
Kiaramu. Lugha ngumu.
Huyo mwanaume hawezi kukuoa
That man, he can't marry you.
Havugiki.
pale, wamepita wengi.
Wa kutosha.
They pass many there.
Ni Kiaramu.
Lugha ngumu.
That is their language.
Mwambie jirani yako, acha Kiaramu,
Tell your neighbor, leave that language.
Acha.
kuna eneo tunaenda.
There are some
Amen.
Yule anayeyaweza mambo yote
where we are going. The one who can conquer everything
Yes.
atatoa tafsiri ya kazi yako.
Oh, hallelujah.
is going to give a translation.
Yule anayeweza mambo yote
Ndio, ndio.
The one who can conquer everything
atatoa tafsiri ya ndoa yako.
Oh, hallelujah.
is going to give you over your marriage.
Yule anayeweza mambo yote
The one who's able,
Ndio.
atatoa tafsiri ya biashara
Oh,
he's going to give a
yako.
hallelujah.
translation.
Hata kama wana mitaji mikubwa,
Whether you don't have
Sawa.
waambie na wewe uko nyuma yao,
a capital, now you are behind them.
Nipo nyuma yao.
unakwenda kutoa tafsiri.
You are going to give a
Kabisa.
Sema haleluya.
translation. Say hallelujah.
Oh, amen.
Watu wengi wamevunjwa moyo na ile lugha ya nini?
Kiaramu.
Kiaramu.
Many people have been discouraged in their heart because of this language.
Hamjanielewa.
They don't understand
Bado.
Barikiwe sana.
me yet.
Barikiwe sana.
God bless you.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kiaramu.
Lugha ngumu.
The other language.
Lugha yoyote inayokuja kwako
Ndio.
Any language that comes upon you, that makes your life to be
ikahuzunisha mfumo wa maisha yako ni Kiaramu.
Ni Kiaramu.
stagnant. That is another foreign language.
Wakati huu ambao Mungu ametuheshimu
Yes.
At this time when God honors us, we are
tunaishi,
Ndio.
living.
nasema huu wakati kuna tafsiri inakuja
Wakati. Oh, hallelujah.
There is another translation that will shift you to
itakayokutoa mahali ulipo na kukuweka eneo jingine.
Amina, amina.
another dimension.
Watu wengi wamenasa eneo kwa sababu ya kuona kama hawawezi.
Many people that have been stuck. Many people that have been stuck because they can't see they can move.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Hata dini ambayo unaenda kuabudu hii,
Hey.
Even other denomination.
kuna mtu anakwambia hayo makanisa
Ndio.
There are some people they can tell you, are those church?
achana nayo,
Achana nayo.
Leave those church.
ni Kiaramu.
Those are the other language.
Unapoamua kufanya jambo,
When you're willing to do something,
Ndio.
sikiliza nafsi yako ndani.
listen to your soul.
Amen.
Hata kama masikioni taarifa itavunja moyo,
Whether there is another
Sawa.
lakini nataka nikuambie
news upon your ear, I'm here to tell you.
Yes.
ujue lazima utafika mbali.
Amen.
Know that you are going far.
Amen.
Nasema utafika mbali.
Oh,
Tell him you are going far.
Mungu amekusudia jambo jema,
hallelujah.
God has a good
Ndio.
hawezi kukuacha uishi mpaka leo.
plan for you. He will never leave you until
Kabisa.
Sema haleluya.
say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Amen, amen.
Say hallelujah.
Amen, amen.
Mimi nasema wewe utaishi kivyovyote
I say that you are going to live
Yes.
mpaka misheni yako itatimia.
Oh, hallelujah.
until your mission has been fulfilled.
Nasema kwa neema ya Jehova aliye hai,
By the
Ndio.
ni lazima utafika mbali.
grace that of Jehovah high, you are going far.
Hallelujah.
Unajua, kabla ya Yesu watu walikuwa wanamwamini Jehova.
You know when
Yeah.
Jehova kwa Kiaramu
Jehovah in another language is the God who
ni Mungu anayeokoa, na inaitwa Yehoashi,
Amina, amina.
they call it Yehoash.
ndiyo Yesu.
That's Jesus.
Ndio.
Wakati makabila yametengana
By the time there was a tribe
Ndio.
na nchi zimechambuana,
and the nation they have been
Ndio.
kuna Waisraeli na Wapalestina,
united. There are some Israel and
Ndio.
ndio Yesu akazaliwa miaka 2000 iliyopita.
Palestine. And that time when Jesus was
Ndio.
Kwa kuwa jina la Yehova lilipita
born, because the
Ndio.
na jina la Yehoashi lilipita,
name of Jehovah was passed, and the Jehoash name passed.
Lilipita.
baadaye Waebrania wakaletewa taarifa
At the next day, Hebrews have
Ndio.
kwamba kuna mtu mwingine atazaliwa,
been given. There is another
Ataibuka.
atakuwa na jina kuu kuliko majina yote.
man who's going to enter. There will be another name that above them.
Kumbe ni jina lililowahi kuwepo,
The name that was been there
Ani
lakini lilifichwa kwenye Kiaramu.
before, it has been hidden in another language.
limeboreshwa.
Wakaambiwa kwa kuwa mioyo yenu ni safi,
They have been telling their
Ehe.
kila atakayepiga magoti kwenye jina hilo
heart, whoever going to kneel upon those names,
Ehe.
lazima maisha yake yatabadilika.
Oh, hallelujah.
is going to be forever the same.
Wewe uliyeabudu siku zote,
Sawa.
The one who's going to worship every day, the one who's going to
wewe uliyeomba siku 30,
Sawa.
pray for 30 days, the one who's going 7 days, your life is
na wewe uliyeongeza siku 7, maisha yako ndani yake kuna nguvu.
Oh, hallelujah.
going to be a power.
Nasema kuna Mungu anayekuokoa,
I'm saying there is a God who
Amen, amen.
na huyo ataokoa uchumi wako,
rescue.
Oh,
The one who's going to rescue
huyo
hallelujah.
your financial, the one going to
ataokoa biashara yako, huyo
Yes.
rescue your business,
ataokoa kazi yako,
Oh, hallelujah.
the one going to rescue your life,
huyo ataokoa
Oh,
the one going to rescue your
mahusiano yako, huyo
hallelujah.
relationship,
ataokoa watoto wako,
Amina,
the one going to rescue your
huyo
amina.
children, the one
ataiokoa ndoa yako.
Amina, amina.
going to rescue your marriage.
Inua mikono, sema haleluya.
Say hallelujah.
Amen. Amen.
Sema amen.
Say
Hebu
Amen, amen.
amen.
kaa kidogo nikupe tafsiri.
Have a seat and I give you a translation.
Usisahau, usisahau.
Usikubali
Don't be allowed.
Ndio.
kukosa mtu wa kutafsiri maisha yako.
You can never have a person to translate upon your
Kabisa.
Yesu Anatembea katika roho.
life.
Ndio.
Jesus walked in the Spirit.
Niliwaambia wakati tunafundishana somo la kukawia,
Ndio.
I've said,
nilikwambia neno moja kwamba kama Yesu angetokea mwaka wa 200,
Ndio.
if there is a Jesus among those 2,000 years,
leo wewe usingekuwa na thamani ulionayo.
Kabisa.
you and I could not have that value.
Kukawia kwake kumeendelea kukupa thamani,
The delay of Jesus, that makes you to
Oh,
maana
have the authority,
hallelujah.
unamtafuta kila siku na
Yes.
that you are going to seek upon him.
anaonekana kwenye vipengele fulani fulani.
You are going to see him in many, many
Amina, amina.
Lakini kama angetokea miaka 5
ways.
Miaka ile
But if he lived there for 5 years,
hapo nyuma yake, pengine leo tusingekuwa tumekaa namna hii.
nyuma yake kabisa kabisa.
but today we not sit like this.
Tunamwabudu yeye ambaye
Oh,
We could not worship him
haonekani.
hallelujah.
that is not there.
Na mimi ni maombi yangu na dua
And my prayer
Ndio.
aendelee kukawia kuonekana
is today,
Oh, hallelujah.
ili uendelee kuwa smart rohoni na
so that you can be
Amina, amina.
mwilini.
smart in the spirit and the flesh.
Hallelujah.
Na wengine wametumia lugha ya Kiaramu,
And the others, they use this
Kiaramu.
wanakudhihaki kwamba atarudi lini.
language
Lini
to mock Jesus that he will never come again.
Sisi hatuhitaji arudi.
wala tuhitaji.
Sisi tunahitaji tukamilike
We want to be
Ndio.
katika agano la baraka na mafanikio, alafu kisha tulale katika Bwana.
fulfilled in his covenant of blessing of Jesus, so that we can rest in Jesus.
Oh, hallelujah.
Tutamkuta atatulaki.
He will be
Uko.
Sema haleluya.
and will welcoming us.
Hallelujah.
Unapoishi kwa matumaini,
When you are living in hope,
Ndio.
afya yako na moyo wako
your faith and your heart
Ndio.
vinakuwa active kuliko kuishi bila ahadi yoyote.
will be active without living without any promises.
Kabisa. Yes.
Kama unielewi,
If you don't understand me,
jaribu kuvaa vizuri, ufanye makeup vizuri,
try to wear nicely, do your own makeup,
Ndio.
uanze kupita kila sehemu muhimu, alafu hamna anayekusalimia wala kusemesha.
and walk upon everywhere and see if people they don't greet you.
Hapo.
Ndio utanielewa.
And you understand me.
Unaweza ukaoga maji ya maiti.
And you feel like there's a water to washing a dead body, a corpse.
Ahadi ulionayo leo,
Ndio.
The promise that you had today,
kukawia kwa Yesu unakokuona leo,
the delay
Ehe.
ndio kumefanya kansa ziendelee kuponywa,
of coming Jesus, that makes
Oh, hallelujah.
ndio kumefanya watu waendelee kuokolewa,
today, that makes the
Oh,
kwa
people to be saved
hallelujah.
sababu jina la Yesu ni
today.
Ndio.
Because the name of Jesus, the God
Mungu anayeokoa.
Amina.
that saved,
Amen.
Katika ule mji wa Kushi,
Ndio.
at the seat of Cush,
Ndio.
kulikuwa kuna watu walivunjika mioyo sana,
there are some people who have a heart broken.
Yes.
na wale walikuwa ni asili ya Waafrika sana,
And those, they are origin from Africans.
Ndio.
na wale walikuwa wengi wametoka Ethiopia,
There are many of them from
Yes.
na walikuwa wamezunguka sana kama watalii nyakati zile, I mean kama watumwa.
Ethiopia. And they've been traveled like a tourist, like a
Ndio.
Na kulikuwa kuna kabila pale ambayo iliunganisha makabila yaliyovamia Israel,
slave. And there are other tribes there who have involved them.
Yeah.
na ndani yake kutengenezwa kabila moja dogo linaitwa Samaria, ambalo lilikuwa haliheshimiki.
And they created one of the tribes called Samaria.
Yes.
That is not honored.
Wakimbizi wakihamia mahali popote
When the slaves
Ndio.
huwa hawaonekani thamani yao,
enters, they will never see their
Haonekani.
kwa sababu wanaonekana ni watu walioacha nyumba zao,
honor. Because they see they leave their
Ndio.
ni watu walioacha maisha yao,
place, they left their life,
Kabisa.
alafu wakaja kuhifadhiwa sehemu.
and they get saved in another
Yes.
Inafanana sana
place. It seems the
Ndio.
na mtu aliyekuja kuishi kwako,
same like the same
Ndio.
haumjui baba wala mama yake, anaishi tu kama mtumwa.
person that lives to your house. Whether you don't know their father or their mother, he lives like a slave.
Kabisa.
Unaweza ukaacha kutuma wanao
You can send your
Ndio.
kwenda dukani,
children to the shop.
Ehe.
ukamtuma yeye
You can send him
Yeye.
kwa sababu hana thamani.
Ndio.
because they don't have value.
Hivyo kabila la Samaria
Like the tribe of
Samaria.
waliishi katika ule mji
Samaria, they live at that city.
Ndio.
wakiwa hawana thamani,
Hawana thamani.
They don't have that value.
na waliishi katika ule mji
And they live at
Ndio.
wakiwa na udhaifu wa unyonge.
that city. They have their
Yes.
Lakini walipokuwa wanamtafuta Yesu
weakness in their heart.
Ndio, ndio.
But when they are seeking to Jesus, the one
ambaye alikuwa anajulikana kwao
Yes.
who is known upon their life, they had their
na waliyesikia historia yao,
Yake.
history.
wao ndio walikuwa manabii wakubwa
Oh, hallelujah.
Those are the ones who become the prophet upon to the
katika mji wa Israeli.
Amen, amen.
Israelites.
Siku ukikutana hata na hawa wakina nani, huyu kijana alisaidia msalaba huu, msalaba wa Yesu uliodondoka, alikuwa anaitwa nani?
Simoni wa Kirene.
Simeoni Mkirene.
Simeon and Girene, they will tell you.
Ndio watakwambia, kwa sababu Simeoni Mkirene, jambo ambalo hawakuliweza Wayahudi,
Because the Simeon and Gelene, the thing that has never
Ndio.
jambo ambalo hawakuliweza Waarabu,
Jesus, they've never done
Ndio.
yeye aliliweza.
Arabics, he is the one.
Aliliweza.
Na ndio maana ukifuatilia leo,
And when you fall upon it today,
Ndio.
Mungu amehama Ulaya,
God has shifted
Amehama.
Mungu amehama Asia,
from Europe. God has shifted
Yes.
Mungu amehama Europe countries,
from Asia. God has shifted from Europe countries.
Kabisa kabisa.
Mungu amehamia Afrika.
God has been
Kwa
Amina,
visited to
sababu
amina.
Africa.
Simeoni Mkirene
Because the Simeon
Kirene.
ndio peke yake aliyeweza
Kirena, he was the only one who able
Oh.
kupiga magoti na kunyanyua ule
to kneel his
Yes, ule
msalaba
hand
msalaba
uliokuwa na kilo 320.
himself to lift the clothes that is almost 300 kg.
kwa niaba ya Yesu. Amen.
Mtu mmoja tu aliyekuwa amedharaulika.
Only one person that has been no value.
Yes.
Unaweza kudharaulika hivi ulivyo,
Ni kweli.
You cannot have been value, but you
lakini wasifunuliwe kesho yako.
Ni kweli.
cannot see your future.
Ni maombi yangu na dua,
It's my prayer for you
Amen.
kila aliyekuona dhaifu,
today.
Ndio, ndio.
The one that see you today, you are weak.
Mungu akamfunulie kesho yako.
May the Lord
Amen, amen.
Ninasema atajipendekeza mapema.
reveal himself upon your life. They will propose to you.
Hallelujah.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani,
Tell your neighbor, my neighbor,
Jirani,
kesho yako ni njema.
your tomorrow is good.
kesho yako ni njema.
Wewe sio dhaifu.
Sio dhaifu.
You are not weak.
Ninaona vitu vya thamani,
I'm seeing the great thing.
Ya thamani kwako.
ninaona majumba ya kifahari,
I'm seeing the great
Nyumba ya kifahari,
ninaona mashamba,
mansion. I'm seeing
mashamba,
ninaona viwanda,
farms.
I'm seeing
Viwanda,
ninaona maduka.
mansion. I'm seeing
maduka.
Mwambie jirani,
shop. Tell your neighbor,
Wewe jirani, nakutabiria
mtabirie jirani yako sasa.
prophesy upon your neighbor.
kwa jina la Yesu,
Kwa dakika hizi chache
For these few minutes,
Bwana akupe neema,
ninataka uanze kumtabiria
prophesy your neighbor.
Bwana akubariki
kwenye kinywa chako,
Prophesy your
nyumba,
mtabirie.
neighbor upon your mouth.
akubariki magari,
Mwambie huyo wa kushoto kwako,
Tell your neighbor from
majumba na
mwambie na wa kulia
your left to
mambo yote
kwako, mwambie
your right.
yatakuwa nyingi kwa jina
ninaona
Tell you, I'm seeing
la Yesu. Naona
thamani yako inaonekana.
your value is being increased.
umeongezeka heshima, umeongezeka
2025 unaenda kuwa na duka, unaenda
2025, you are going to have a shop.
2025 kwa jina la
You are
kumiliki gari,
Yesu.
going to own a car.
unaenda kuingia
Yes,
You are going
mahali
ya mahali
to go to places where others have
ambapo wengine hawaingii.
kuheshimiwa,
never been there.
Utapata mpenyo mahali
You are going to have a portal
unakwenda kutoboa
waliponasa wengine,
where others have been blocked.
kutoboa wengine.
katika jina la Yesu.
In the name of
Unaingia,
Sema amen.
Jesus, say amen.
unaingia kwa jina la Yesu Kristo, unaingia.
Nataka nikwambie, achana na vile vihila vya ajabu.
Haleluya.
I want to tell you something. Leave those who have been hypocrites.
Kuna watu wameumizwa, wakikueleza maisha yao unaona yamejaa machozi.
There's some people that have been heartbroken. When you hear their life, you've been full
Ndio
Hicho ni Kiaramu.
of tears.
ni Kiaramu, lugha ngumu.
Those are the foreign language.
Mtu yoyote aliyejeruhiwa, iwe na mwenza, iwe na namna yoyote,
Ndio, ndio
If someone has been
Kiaramu.
ni Kiaramu.
heartbroken, those are the foreign language.
Lakini tunapokuja kwenye Kiebrania
But when you
Yes.
ndo tunasema hivi, tunayaweza mambo yote
come into the Hebrew,
Yote.
kwake yeye atutiaye nguvu.
Hallelujah. Amen, amen.
Tunapokuja kwenye Kiebrania tunasikia neno linasema
Ibrania
there is a word says,
inasemaje?
hatutakufa bali tutaishi,
we will never die, but we will live
Tutaishi.
tuyaone matendo makuu
Oh,
and we will see the goodness of
ya Bwana.
hallelujah.
Jesus.
Matendo makuu ni nyumba yako,
The goodness of Jesus is your house.
Yes.
matendo makuu ni gari lako,
The goodness of Jesus is
Afya njema.
matendo makuu ni biashara
your car.
Oh,
yako,
The goodness of Jesus is your business.
hallelujah.
matendo makuu ni cheo chako,
The goodness of Jesus is your job.
Cheo changu,
matendo makuu ni afya
The
afya
njema,
goodness is your health.
njema, uzao
matendo makuu ni uzao wako,
Goodness is your
wangu.
matendo makuu ni wajukuu zako.
offspring. Upon your offspring.
Hallelujah.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift up your hands, say hallelujah.
Ribo seke peke ramashaya liko seke ya maria.
Amen, amen. Limasakarapsika likoroboshiro kabisa kabisa.
Kuna jambo linaenda kutokea, kuna kitu kinaenda kutokea.
There is something is going to happen.
Ndio, ndio,
Wakati nawashika watu hapa,
When I was
ndio.
kuna nuru fulani niliona
touching people here, there is a power I saw there
Yes.
inaangazia watu kwenye utosi
Ndio,
upon their
zao.
ndio.
people's face.
Wakati namshika mama mmoja dhaifu,
When I was touching the wicked
Yes.
nyuma yake nikaona mwanga,
one,
Ndio,
halafu nikasikia kizunguzungu.
behind him I saw the light, and then I saw the dizziness.
ndio,
Niliporudi kwenye bomba hapa,
When I was going to the pillar,
ndio.
nikasikia kama nataka kuanguka.
then I will see
Network.
Bwana akaniambia
myself like I want to fall down. The
Ndio,
kuna watu maisha yao
Lord spoke to me. There are some people, their
ndio,
yalikuwa yameyumba,
life, they have been weak,
ndio.
lakini sasa naenda kuyainua.
but now they are going to
Yanasimama.
Kuna kitu Bwana ameniambia
lift them.
Yes.
mchana huu wa leo,
Spoke to me something this
Wa leo.
kuna watu watapata ndoto
afternoon. There are some people
Yes.
na tafsiri zitatoka kwenye madhabahu.
that are going to have dream, and their translation will come to
Ndio.
Wote waliokutamkia laana,
the altar. Those who have been
Yes.
wale waliosema hautaishi,
curse, those who say will never be live,
Ndio.
ninakata rufaa kwa ajili yako.
I cut them off.
Amen, amen.
Ni maombi yangu na dua Mungu wa mbinguni
It's my prayer today.
Yes.
akaanze na wewe mwaka huu,
Oh, hallelujah.
Going to start you.
akafanye jambo kubwa.
They're going to do something.
Ndio.
Pengine ni mwenzi wako amekudharau,
Maybe it's your man, they say.
Sawa.
pengine ni jirani yako amekudharau,
Whether it's your neighbor,
Sawa.
pengine ni rafiki yako amekudharau.
whether it's your friend.
Sawa.
I
Ninaiona habari njema,
Oh, hallelujah.
see the good news.
ninaona nyota inakuwakia,
I see a good star.
Oh, hallelujah.
ninaona biashara zinakutembelea,
I see a good business.
Amen, amen.
ninaona kazi
I see a
Oh,
zinakurejea.
good work.
hallelujah.
Muda ulioliwa na nzige,
At this time, the hypocrites
Ndio.
hicho kilikuwa ni Kiarabu.
eat.
Tosha.
This is their time.
Majira yako yaliyoliwa,
But their time,
Ndio.
muda wako ulioliwa,
Ndio.
the time they've been eaten.
madhaifu yaliyoingia,
Those are weakness.
Ndio.
ndoa yako iliyoharibiwa, hicho kilikuwa ni Kiarabu.
Your marriage has been eaten.
Lugha ngumu.
Those are their language.
Afya yako iliyoshambuliwa, hicho kilikuwa ni Kiaramu.
Your health has been eaten. Those their language.
Kiaramu.
Lakini ninayo habari njema,
But I have a good news.
Ndio hiyo.
ninaona kanyota kadogo
I see a good star,
Hallelujah.
kanawaka kwenye maisha yako.
a shining star.
Ninaona kanyota
Hallelujah.
I'm seeing a star
kadogo kanawaka kwenye mji
Oh.
that is shining over your home.
wako. Ninaona kanyota kadogo
I'm seeing a star
Yes, Lord.
kanawaka Kariakoo.
that is shining over your place.
Ninaona kanyota kadogo
I'm seeing a star
Yes.
kanawaka kwenye mji wako.
that is shining over your city.
Saka.
Ninawaona hata waliokukimbia
And even those who have been running
Oh.
wanaanza kukurejea.
away from you, they start
Hallelujah.
Wale wote waliokuacha wanaanza kukurejea.
those who have been left you, they start to return to you.
Masaka.
Waliosema haufiki mbali, ninaona wakikukimbilia.
Those they say you can't go far, they're going to come back to
Masaka.
Maana yake umekwenda mbali.
you. Those they say left you,
Ndio.
Ilikuwa ni cheo chako wakakichukua wengine.
they those your honors, they take it.
Ninaona sahi kinakurejea.
But I see right now they restore it.
Kuna watu hawatatulia kwenye viti vyao kwa sababu kuna neema.
I see the people they're going to settle. They will never be settled because there is a grace.
Kuna watu hawatalala kwa sababu kuna jambo.
There are people that will never sleep because there's something.
Nikufananishe na nini wewe uliyetiwa mkono madhabahuni?
Ndio.
You have been lifted the hands upon the
Ndio.
Nikufananishe na nini?
altar.
Ndio.
Ninaona unakuwa mfano wa kuigwa
I'm seeing you're going to be
Yes.
kwenye ukoo wako mzima.
another something over your claim.
Kuna jambo unaenda kufanya wazazi wako hawakuwahi kufanya.
There is another new thing. Your family will never be done.
Ninaachilia huo unabii kwenye maisha yako.
I give that prophecy upon your life.
Mbingu imefunguka, mbingu imefunguka.
The heaven has been opened. The heaven has been opened.
Kuna jambo jipya linakuja.
A new thing has
Yes.
Mbingu imefunguka.
been coming. The heaven has opened.
Yes.
Utazifaidi hatua zako,
You are going to
Ndio.
utafaidi miguu yako,
overcome the step over your steps,
Ndio.
utafaidi hatua zako.
over your steps.
Ndio.
Hizo nauli unazotoa utazifaidi, maana Kiaramu kimeondoka kwenye maisha yako.
Those are fee you have given, you are going to feed it. Because the foreign language has been l Your life.
Wengine walinena mambo mabaya, wengine walikuvunja moyo, wengine walikukatisha tamaa, wengine walikuona ufai.
Those who are speaking bad things, those who have broken your heart, those who have broken your heart, those they see you can't do.
Ninaona wingu limebadilika.
I see the new star.
Nasema wingu limebadilika.
I see the new cloud. I see a new cloud.
Ninarudia, wingu limebadilika. Wewe uliyekuwa umedharaulika, ninaona unapima viwanja.
You have been failed. You are going to measure the land.
Wewe uliyekuwa umedharaulika, ninaona unapokea kagari.
Those who have been failed, I'm seeing a new car.
Wewe uliyekuwa umedharaulika, ninaona unaanzisha kazi mpya.
Those who have been delayed, you are going to start a new job.
Wewe uliyekuwa umedharaulika, kuna picha ninaiona kwako.
Those who have been deep down, I'm seeing a new picture.
Inua uso wako mwangalie Bwana.
I lift up your hand and say, look unto Jesus.
Wewe uliyekuwa umebadilika, wewe uliyekuwa na ugonjwa unahisi kama ndio kifo, ninasema ugonjwa sio kifo.
The one who have been changed, the one who have been sick, you living like a death. I'm saying your sickness is not a death.
Ninakuona mifupa yako ikirudishwa, ninaona moyo wako ukirudishwa, ninaona mionzi yako ikirudishwa.
You see your bone have been restored. I see your heart is being restored. I'm seeing your matters being restored.
Wewe uliyekuwa umedharaulika, haukutegemea kupakwa mafuta, wewe uliyekuwa hauthaminiki, umekaa kwenye biashara, wanapita wananunua kwingine.
The one who have been denied because you have never been oiled. The one who have never been honored. You have been there to business. They buy to another place.
Ninaona wale wote wanageuka, wanairejea biashara yako.
I'm seeing the others. They will return to you. They come to your business.
Inua mikono yako, mwambie Bwana maneno mazito, mwambie nimetosha kukataliwa, mwambie imetosha kuonewa, mwambie imetosha kudharaulika, mwambie Bwana nimetosha kuachwa, imetosha kutolewa, imetosha kudhihakiwa.
Lift up your hands and tell God this word. Tell Lord to this word. Say it is enough. It is enough to be protected. Tell it is enough. Tell Lord, it is enough. It is enough. It is enough.
Ninaona wingu limebadilika.
I'm seeing the cloud has been changed.
Nasema wingu limebadilika kwenye mahusiano yako, ninaona wingu limebadilika kwenye kazi yako, ninaona wingu limebadilika kwenye uchumi wako, ninaona wingu limebadilika.
I'm seeing the atmosphere has been changed. Upon your relationship, upon your relationship, over your work. I'm seeing the atmosphere change over your work. I'm seeing the atmosphere change.
My God, my Lord, ninaona wingu limebadilika kwenye afya yako, ninaona wingu limebadilika kwenye kazi ya mikono yako, ninaona wingu limebadilika.
My God, my God. Seeing the atmosphere change over your health. I'm seeing the atmosphere change over your work. I'm seeing the atmosphere change.
Nasema wingu limebadilika.
I'm seeing the atmosphere change.
Ni nani aijue sauti ya Bwana?
As you hear the word of God, who knows the voice of God?
Ni nani aijue sauti ya Mungu? Ninasema wingu limebadilika, wingu limebadilika, wingu limebadilika, wingu limebadilika, wingu limebadilika.
I'm saying the atmosphere change. The atmosphere change. The atmosphere change. The atmosphere change. The atmosphere change.
Vita vilikuwa vikubwa, lakini wingu limebadilika, wingu limebadilika.
The battle was great, but the atmosphere changed. The atmosphere changed.
Nani anaijua sauti ya Bwana?
Who knows the voice of God?
Wingu limebadilika.
Who your voice must change?
Nani anahisia na roho wa Bwana?
Who they hear the voice of God?
Wingu limebadilika.
The atmosphere change.
Ninaona wingu limebadilika.
I'm seeing the atmosphere change.
My God, my Lord, wingu limebadilika.
Oh my God, my God. I'm seeing the atmosphere change.
Aliyekuwa ameonekana hafai kwenye familia, hafai kwenye ndoa, wingu limebadilika.
Those who have been never seen, you have not seen your family. Those who have never seen in your marriage, the atmosphere change.
Nani anaisikia sauti hii?
I'm whoever hear the word of God, the voice of God.
Wingu limebadilika. Kuna watu watatu mahali hapa.
There are three people here.
Bwana ananiambia ya kwamba katika hao watu watatu kuna kitu kimebadilika.
God is telling me now, as these three people, there something is going to transform.
Huo moyo unaopiga, hiyo akili iliyochoka, wingu limebadilika, wingu limebadilika, wingu limebadilika.
And those their heart, there is a mind that has been the atmosphere change. The atmosphere change. The atmosphere change. This 2025, this 2025, there's something is going to be transformed.
2025 wingu limebadilika. Kuna jambo limebadilika. Ninaona upepo mkali, una wingu limebadilika.
I'm seeing a new wind. There is a new wind.
Waliokuwa wanakupiga vita, waliokudhulumu haki yako, wakamdanganya na mwenzi wako, wakamuondoa kwenye himaya yako, ninaona wingu limebadilika.
God is going to, those who have been sent, they remove upon your life. I'm seeing the atmosphere.
Nani anaisikia sauti hii?
Who hear the voice here?
Nani anaisikia nguvu hiyo?
Who hear this voice?
Nani anatafsiri ya neno hilo?
Who hear the voice of this name?
Wingu limebadilika, wingu limebadilika.
The atmosphere change. The atmosphere change.
Bwana anawaokota walio wake.
God is going to pick those his people.
Wingu limebadilika. Dunia haiwezi, wanadamu hawawezi, waganga hawawezi, lakini wingu lako limebadilika.
They mention you never. People they will never. They never. But the atmosphere change.
Wachawi hawawezi, wingu limebadilika.
They will say you can't. But the atmosphere change.
Waganga hawawezi, wingu limebadilika.
They say you can't. But the atmosphere change.
Wamekusanyika kwenye viwanja, lakini kwako wewe wingu limebadilika.
They come to upon you. To you, the atmosphere change.
Umeenda kwa wahubiri wakubwa, haujapokea majibu.
You gone to the many preachers. You have never received the answers.
Wingu limebadilika, wingu limebadilika.
The atmosphere change. The atmosphere change.
Ninaiona mbingu inamtembelea mtu mmoja, wingu limebadilika.
I'm seeing the heavens. I'm seeing the heavens visit somebody. The heaven. I'm seeing the new grace.
Ninaiona neema mpya, wingu limebadilika.
The atmosphere.
Na wewe uliyesikia taarifa mbaya, wingu limebadilika.
Those who have been held. Any bad news. The atmosphere.
Hautajuta tena, hautadharauliwa tena.
You will never deny. You will never be denied.
Mbingu imebadilika, wingu limebadilika.
The atmosphere is changed. The atmosphere is changed.
My God, my Lord, my God, my Lord, wingu limebadilika.
Babangu, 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 babangu. The atmosphere is changed.
Wokovu umekuja kwako, utawala umeingia kwako, baraka zimeingia kwako, utajiri na heshima.
When we come before you, when the new when we come before you, the new translation, the new atmosphere, the new atmosphere.
Wingu limebadilika, wingu limebadilika. By power, by force, wingu limebadilika.
Babangu, babangu, atmosphere is changed.
By power, by force, wingu lako limebadilika, wingu limebadilika.
Kwa nguvu, kwa mamlaka, atmosphere is changed.
Inaona mbingu inatembelea mifupa yako, inaona mbingu inarejesha madeni yako, inaona mbingu inarejesha uchumi wako.
I'm seeing the new heaven. I'm seeing the new heaven. I'm seeing the new heaven. Restore your debt. I'm seeing the heaven. Restore your economy.
Wingu limebadilika, upepo umebadilika, Wingu limebadilika.
The heavens are changed. The The winds. The atmosphere is changed.
Ninaiona mbingu.
I'm seeing the atmosphere change.
Waliokuwa wametudharau, waliokuwa wametukataa, waliyaona makosa yangu, waliyaona makosa yako, lakini wingu limebadilika.
For those who see you can't, those who have been denying you, those who see your weakness, those who see your but the atmosphere is changed.
By power, by force, ninaona unarejeshewa nguvu zako za kiume, ninaona unarejeshewa ugonjwa ule uliokutesa, ninaona ukiondoka.
By power, by nguvu, I'm seeing you are being restored. Your own power, your manhood power, your those sickness has been tormenting you. I'm seeing it's been departed.
Wingu limebadilika.
The atmosphere is changed.
By power, by force, by power, by force.
By power, by force. By power, by force.
Wingu limebadilika, wingu limebadilika.
That atmosphere is changed. The atmosphere is changed.
Oh my God, oh my Lord, wingu limebadilika.
Babangu, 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 babangu. The atmosphere is changed.
Ninaiona mali mpya, ninaona kazi mpya, ninaona mambo mapya.
I'm seeing a new work. I'm seeing a new things.
Wingu limebadilika.
The new atmosphere.
Umetumika sandali moja, umetumika kiwango kimoja, lakini leo hii ninaona wingu limebadilika.
You have been used in many ways. You have been into me. But today, I'm seeing a new atmosphere.
Wingu limebadilika.
The new atmosphere.
Wingu limebadilika.
The atmosphere is changed.
Waliokuwa na ufai, wanaokupiga vita, wanaosimama kinyume na huduma yako, wanaosimama kinyume na biashara yako, wanaosimama kinyume na kazi yako, wingu limebadilika.
Those who see you can't. Those who fight you. Those who fight against you over your ministry. Those who stand against you over your business. Those who stand against you over your work. The atmosphere is changed.
By power, by force, wingu limebadilika.
By power, by force. The atmosphere is changed.
Ule moto wa Roho Mtakatifu leo unakuinua tena.
Though the fire of the Holy Spirit is going to lift you.
Ule moto wa Roho Mtakatifu leo unakulifti tena.
The fire of the Holy Spirit is to lift you up.
By power, by force.
Kwa nguvu, kwa mamlaka.
Aliyekuwa masikini heshima yake inarejea.
Those who are poor, your honor has been restored.
Aliyekuwa amekataliwa heshima yake inarejea.
Those who have been rejected, your honor has been restored. Pray, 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 pray. Wherever you are, just who is translating your life?
Nani anatafsiri maisha yako? Inua mikono yako mahali ulipo.
Lift up your hands wherever you are.
Maisha yako yapate tafsiri.
Your life may have a translation.
Iwe mwanzo na mwisho kutembea gizani.
May be to the beginning and to the end to walk into darkness.
Mungu akupe mtu atakaye kutafsiria.
May Lord give you the person to translate.
Hali ulio nayo sio sawa sawa.
The situation you have is not right.
Mungu akupe mtu atakaye kushauri.
May Lord give you a translation.
Bwana ananiambia niliwaleta kwako, lakini hawakujua nimewekeza ndani yako.
The Lord is telling me, I bring these people to you, but I didn't know that I've instructed them.
Na wengine wamesimama na mashtumu, hawajui kama Mungu yuko hapa.
And there are others that stand with us. They don't know that God is here with us.
Na wengine wamesimama na tabia zao, hawajui kama Mungu yuko hapa.
And the others, they are served by behavior, but they don't know that God is here.
Nani anaweza akaielewa sauti hii
Who can know this voice?
ya kwamba pale ulipo
If that the place you are,
ulikawizwa na Kiaramu ambacho hakikutoa tafsiri ya ndoto zako,
you have been holded there because of this foreign language that has never given a translation.
lakini yuko Mungu leo
But call unto God today.
atakupa tafsiri.
He will give you a translation.
Na mwingine unajihukumu, miaka imeenda,
And the others, you are judging yourself.
ukiona kama maisha yako yameisha.
You see like your life has been ended.
Bwana ananipa neno
God has given me the words,
la Kiebrania,
the Hebrew words.
anasema
And he says,
umri ulioliwa na nzige
the age that have been eaten with locust is going to be restored.
anaenda kurejesha maradufu. Huu ni mwaka wako wa kwanza kwenda kumiliki.
This is the first year you're going to own as the way you lift your hands.
Ukiwa umeinua mikono yako, nataka niseme na Jehova Shammah.
I want to speak to Jehovah Shammah.
Ni kweli tulikataliwa, ni kweli tuliumizwa,
It is true that we've been rejected. It is true we have been pained.
ni kweli tulijeruhiwa,
We have been hurted.
lakini liko neno moja,
But there is only one word.
tafsiri imepatikana.
There is a translation upon it.
Haijalishi
It doesn't matter.
waliokuzunguka wanaongea Kiaramu,
Those who have surrounded you are talking any language.
haijalishi waliokuzunguka wanaongea Kiaramu.
It doesn't matter. Those who have surrounded you, they are talking anything.
Ukiwa umeinua mikono yako, nataka nikupande kwenye mji fulani, wewe na nafsi yako kwa jina lako, ukainuke eneo lile pale.
As the way you lift up your hands, I want to plant you into one of the seats. You and your soul. You can be lifted in that place.
Nataka nikupande kwenye mji fulani, ukawe kinara kwenye biashara.
I want to plant you one of the place. You can be at the top of the hill there.
Nataka nikupande kwenye mtaa fulani,
I want to plant you somewhere.
ukainuke kiuchumi.
You can be lifted economically.
Nataka nikupande kwenye kijiji fulani,
I want you to plant you in one of the village.
ukawe kiongozi wa wengine,
You can be the leader upon others.
kwa sababu lugha ya Kiaramu
Because their foreign language, God has removed it.
Bwana ameiondoa kwako.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Wakati nilikuwa kwenye maumivu makali, namuuliza Bwana nifanye nini?
As the way I was into bitter pain, I was asking God, what should I do?
Kila ninapojaribu kuwabeba watu inageuka kuwa maumivu,
As the way I'm lift up people, as it's become bitter in my heart.
na wale wengine niliowasaidia wanageuka kuwa maadui.
And the others have helped them, they become enemy upon my life.
Bwana akaniambia ni Kiaramu, lugha wanazozungumza ni Kiaramu, hakuna tafsiri.
God told me, it's their foreign language. The language they speak is their foreign language. There's no translation.
Lakini tafsiri ni hii: nimekupanda kama mnara, ukawainue walio tayari, watakaoweza kuinuliwa.
But their translation is this: I plant you as a pillar so you can lift those who are ready. Those who have been lifted to be ready to be lifted.
Ukiwa umeinua mikono yako, iwe ni ishara ya moyo wako kuonekana mbele za Bwana.
As the way you lift up your hand, this is the sign of your heart before God.
Jesus.
Jesus.
Haijalishi ni vita vilikuwa kiasi gani,
It doesn't matter how the battle it is.
vilikuconfuse kwa namna gani, na wengine ni wale uliowasaidia,
Imekuchanganya kiasi gani. And the others you help them.
na ulipowekeza kwao ukalipa gharama nyingi, lakini wamekuwa maadui leo, wamejeruhi moyo wako.
As the way you invest upon them and you pay the price upon them, but they become enemy upon you. They hurt your heart.
Ninaona Mungu anarejesha heshima yako.
I see God is going to restore your honor.
Ninaona Mungu anarejesha heshima yako.
I see God is restoring your honor.
Tafsiri walizokuwa nazo sio tafsiri halali.
The translation they have is not the right translation.
Walisikia Kiaramu.
They heard the foreign language.
Bwana ananiambia utakuwa nguzo vile vile, wala usiwaze yaliyopotea.
But God is telling me, you are going to be a pillar upon them. Don't bother upon whatever you lost.
Anayo mapya na makubwa kuliko ya zamani.
He has a good new things upon your life.
Iko nguvu mpya inatembea.
There is a mighty power He has given upon this altar.
Amekukabidhi kwenye madhabahu hii uwe sehemu, kwa sababu uko muujiza wako utaupokelea kwenye madhabahu hii.
You be a part of this because there is your own miracle here. You are going to receive upon this altar.
Jesus.
Yes.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands while the Holy Spirit is doing His own thing.
Wakati Roho wa Mungu anafanya jambo jipya. Wakati Roho wa Mungu anafanya jambo jipya,
While the Holy Spirit is working,
Bwana anabadilisha mfumo.
God is going to transform the format you have been hurt.
Ni kweli uliumizwa, ni kweli uliwasaidia, ni kweli hawajaona chochote, wamegeuka kuwa maadui wakubwa, lakini Bwana ananiambia heshima ya sasa itazidi ya nyuma.
It's true you helped them. It's true they have never seen anything. They have turned to be your enemy. But God is telling me the honor of today is going to be mighty.
Neema imekukumbuka.
The grace has been restored.
Moyo uliowekeza, wema ni akiba, haujapoteza.
The heart you have been invested, the good you have invested, you have never lost.
Wema ni akiba.
The good the thing you have invested to them, God is going to honor you.
Ulichowekeza kwao, Bwana anakuheshimisha. Wema ni akiba.
Good thing.
Walisikia Kiaramu na wakajaza maneno mengi, wakakuingiza mahali pagumu, wakakufanya uonekane si kitu.
They have heard their foreign language. They feed another words. They put you into another world. They see you have nothing.
Ilikuwa ni Kiaramu.
That is their foreign language.
Tafsiri leo Mungu anasema nguzo ni nguzo, mnara ni mnara, bado wataelewa.
The translation of today, God has said, the mighty, you are going to be pillar. The power, you are going to understand.
Ndiyo majira haya yanarejea tena ya wewe kuheshimika.
This is the right season. You are going to be restored. For you to be honored.
Ndiyo majira haya yanarejea tena ya wewe kuelewa ya kwamba Mungu ni wa kwako.
This is the season. It's going to be restored for you to understand that God is yours.
Moyo uliopandwa ni moyo wa baraka.
The heart has been planted. The blessing heart.
Jesus.
Yes, Lord.
Neema ya Bwana isimame juu ya maisha yako.
The grace of God may stand upon your life.
Neema ya Bwana irejee juu ya maisha yako.
The grace of God may come upon your life.
Utakuwa mfano wa kuigwa kwenye ukoo wako wote.
You're going to be at others upon your clan.
Wewe ni mfano wa kuigwa, wakubali wakatae, wewe ni mfano wa kuigwa.
You are the example to them. Whether they like or not, you are the example to them.
Hali wanayoiona nje sio hali ya Bwana iliyo ndani.
Whatever they see the situation, that is not the situation that God is in you.
Umesahau ndoto, yuko atakaye tafsiri.
Forget your dream. The one is going to translate.
Jesus.
Yes.
Amen.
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 Jesus. Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Inua tu mikono yako.
Lift up your hands. Endelea kuinua mikono yako wakati mtumishi wa Mungu akiendelea kuomba kwa ajili yako.
Jesus.
Continue to lift up your hands while you speak to the Holy Spirit.
Yes.
Endelea kuinua mikono yako wakati unaendelea kumsihi Roho Mtakatifu.
Nilipomshika mama mmoja
When I was holding one of the mother,
aliyekuwa ameonekana dhaifu,
she has been weak.
Nilisikia kizunguzungu.
I would feel dizzy.
Na niliporudi kwenye nguzo hii, wakati wa ushuhuda, nikaona kama wingu fulani, nikasikia kama kizunguzungu.
When I was coming to this pillar, at the time of testimony, I saw someone like the crowd. I feel a dizzy.
Bwana akaniambia kuna watu walitupwa mbali, mimi naenda kuwarejesha na kuwainua kwenye haki zao.
And the Lord spoke to me. There are some people that have been washed away. I'm going to bring them back and to lift them to their position.
Lugha iliyokuja kwako pengine ilitoka kwa daktari, pengine ilikuwa ni kwenye vipimo ikakuvunja moyo, ilikuwa ni KIARAMU.
The testimony that come upon your life, it comes to the doctor, maybe. Maybe it's come for the tests that has broke your heart. It's another foreign language.
Ulimwamini ni daktari, na mwingine ulikuwa unaabudu kwake, ulitumia gharama nyingi, uliwekeza na fedha zako, lakini baadaye hawajui thamani yako.
You believe it was a doctor, and the other you worship to him, and you pay a lot of price there. You invest a lot of money there. But at the end of it, they don't know your value.
Ilikuwa ni KIARAMU.
Those are their foreign language.
Nani anatoa leo tafsiri ya maisha yako?
Who is going to give today this translation of your life?
Naomba nikueleze neno hili.
I would like to tell you this word.
Hii ndiyo madhabahu itakayokupa tafsiri, na usihofu kuuliza, usihofu kumuona mtume, kwa sababu hakuna gharama kumuona ofisini.
This is the altar. Is the one going to give the meaning. And don't fear to ask. Don't fear to ask to see the man of God, because there is no place to see him at the office.
Wakati wowote ule hakikisha unamfuata na kumueleza mambo yaliyo magumu.
At any time, you come to him and to tell him the difficult thing, and he will give a translation, and he will enlighten your challenge, because there is a God here.
Atatoa tafsiri na atayanyosha mapito yako, kwa sababu Mungu yupo hapa. Ukiwa umeinua mikono yako, nataka nitamke neno kwa ajili ya maisha yako.
As the way you lift up your hands, I want to decree,
Hamisha taarifa ya mwanzo wa ibada hii.
I want to transform them as the way I'm standing here to deliver this.
Tangu nimesimama na kusema kitu, kila tamko nililotamka uende nalo likaingie nyumbani mwako na libadilike kuwa ndio uchumi wa maisha yako, libadilike kuwa ndio afya yako.
Any the proclamation of upon your life that will come upon your house may be transformed upon your life, may become your upon your life.
Wakati nasema haya, ninakumbuka lile wenge nililoliona, nikaona kama kizunguzungu.
As the way I'm speaking these words, I remember the challenge I was seeing. As the way I see dizzy, as the Lord spoke to me, there are some people that have been stranded.
Alafu Bwana akaniambia kuna watu walikuwa wameyumba na sasa naenda kuwasimamisha, na hawatakuwa vile walivyo, maana mahali hapa bado nipo.
I'm going to lift them. They will never be the same, because this place I'm here.
Jesus.
Yes.
Mungu wa Israeli
God of Israel,
afanye kitu cha ajabu
do a marvelous thing
katikati ya macho ya waliokudharau
in the midst of people who have come today.
na wale wale waliokufahamu zaidi, wakiona wewe ndio level yako ya maisha.
And for those who know you, God, beyond they see you are upon their life, I want to reveal themselves upon you, and you can come to testify.
Nataka Mungu akawafunulie na wewe ukashuhudie kwamba kumbe hapo ulikuwa unapita tu kwenye historia ya maisha, lakini maisha yako mazuri ni haya yanayoanza 2025.
Because this place you are just passing by, it was in the history of your life. But the good of your life is this starting 2025.
Ninasikia jambo hili,
I'm hearing this thing.
watu hao ambao wameheshimu leo kuwepo kwenye madhabahu hii
These people who honor us to come to the altar today,
waweze kuingia hapa Jumapili.
they come here on this Sunday.
Nigawe vitambaa bure kwa kila mtu.
I'll give a freely handkerchief to everyone.
Utakapokiona pale nyumbani kwako, utakumbuka wingu la nyota niliyoiona ikiinuka.
Once you see upon your life home, you remember the atmosphere and the star I've seen today.
Atakayekosa hicho kitambaa sitakitoa hata kwa shilingi 500, sitakitoa hata kwa shilingi 1000.
The one who's going to miss this handkerchief, I will never give even a single cent, even just a 1,000.
Nitakitoa bure kwa ajili ya ile nyota niliyoiona hapa.
I'll just give it freely because of that star I've seen it.
Na Mungu akanipa tafsiri kwamba umechelewa kujenga hili kanisa, lakini matajiri nimewaweka humu ndani.
And God has given me translation. You have delayed to build this church, but the richness, they are here.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu, kathibitishe neno lako.
Lord Jesus, you are God. Witness your words.
Wewe ni Mungu, unatufahamu, unanijua mimi, unawajua wao.
You are God. You know us. You know me. You know them.
Asante Jehova,
Thank you, Jehovah.
wewe ni Mungu unayeokoa.
You are the God who serves.
Okoa kizazi chako, Kama kuna mtu ana sadaka yake, anaweza akaweka hapo.
From generation of your generation. If there is someone have offering, you can come to the front.
Anaweza akaweka hapo.
You can put on the altar.
Kuna kitu kinafanyika.
There is some.